Ndugu yangu, nimepata matatizo hata kuja kuniona. Huu sio binadamu. Kumbuka mimi ndio nilokufundisha hii kazi. Nimepata matatizo hata kuja kuniona. Lakini mimi sina kinyongo na wewe. Mimi kazi na basi, naomba nikuuzie vifaa vyangu.
Pole kwa matatizo, ila hapa kijiji umekiharibu. Watu hawaleti kazi zao, panaitwa kwa seremala tapeli. Mimi hiyo pesa kununua sina.
Najua unapenda kula. Hivi karibuni natarajia kuozesha binti yangu. Karibu sana. Odi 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 odi. Odi odi odi. Odi odi wenyewe. Odi odi odi.
Nikusaidie nini?
Samahani.
Mara moja tunaomba na msamaha. Makubwa haya.
Samahani, hivi hapa ndio kwa Kungwi.
Ndio mie bi mambo, mtaalamu wa kufunda.
Nataka ufunde mwanangu anaolewa kesho.
Mama yake yuko wapi? Mpaka unakuja wewe. Tena kwa kunistikiza. Hey. Kwa taarifa mpaka siku 7 kabla.
Kuhusu mama yake.
Usinililie babu eh. Labda kesho asubuhi.
Mimi naishi Magomeni Mwembe Chai, mtaa wa Kimamba, nyumba namba 46.
Hey, bei yangu naijua wewe.
Hivi mimi sijua ni bure.
Bure na kula nyasi.
Basi nifunde mimi, alafu mimi nitaenda kumfunda yeye, nitakupa shilingi 10,000.
Wewe zero kweli kweli. Unafundisha bubu kuimba?
Basi kazi zote mimi nitakupa 20,000.
Sasa hiyo si la bajaji tu. Sawa, nitakuja. Acha kulialia ndugu yangu.
Nilikimbia hospitalini hili. Haya, nilipe bili yangu baba.
Nataka kabati langu.
Naandaa dawa yako.
Acheni porojo zenu. Mnisikilize nilichowaiteni.
Huyu ndio anataka kuniua. Hiyo bila alipo yeye.
Baba yenu alipofariki alifia nyumbani kwangu. Lakini aliniachia mkoba huu, hazina ya uganga. Alisema ni wakabidhi mkikua, lakini alimpendekeza Semindo ndo apokee huu mkoba.
Hakuacha pesa huko.
Baba yenu alikuwa kula kulala.
Mkoba wangu kwa kielele.
Wewe si dokta msaidizi?
Napiga miguu yote.
Uganga niachie mimi.
Kwa nini umechelewa kazini bila taarifa? Alafu umevaa ovyo. Nitakufukuza kazi. Mimi sipendi watu goigoi.
Bosi, huna haja ya kunifukuza.
Nitakufukuza. Mtaani kuna wauguzi wengi wenye uzoefu. Kwa nini niendelee kukaa na wewe wakati wewe ni goigoi?
Nimekuja kukuaga. Naacha kazi rasmi leo.
Kwa nini umeamua kuacha kazi kijana wangu wakati wewe ni mzoefu, wateja wamekuzoea? Haya tunayoelezana ni katika kuboresha kazi.
Kazi gani? Kazi gani ya kinafiki ya majungu yasiokuwa na tija? Na kwenda kufanya kazi ya urithi ndio urithi kutoka kwa baba yangu, mganga wa kienyeji.
Selindu, wewe ni msomi, unaacha kazi ya taaluma yako unakwenda kufanya kazi za kizamani hizi.
Mganga wa kienyeji unalipa. Nikipata wafanyabiashara wakubwa watatu, wanasiasa wanne tu, wananitosha mimi kwa tajiri.
Ina maana umeridhika kabisa kuacha kazi?
Wakija ukishindwa, najua hayo itakuwa ni ya kichawi, walete kwangu. Nami nikishindwa, najua hayo yatakuwa mambo ya kihospitali, nitawaleta kwako. Kwa tushirikiane kati yangu mimi mganga kienyeji na wewe mganga wa kizungu.
Ah, bwana vipi?
Safi.
Karibu bwana.
Sawa, asante.
Karibuni sana.
Bwana Ambiele, nafikiri mengi tushaongea. Sawa? Mimi nimechoka. Nimekuvumilia sana, nimechoka. Haiwezekani mimi nikaendelea kukuhifadhi tu. Eh? Unaleta wanawake, mnavuta masigara, eh? Kwangu imetosha.
Ni kweli bwana. Mimi nashukuru tu kwa hilo, lakini sasa nikuombe mimi unisaidie, unipe japo katika kuondoka, kunipe japo hata wiki moja.
Wiki 2 au 3, ikikupendeza hata 4 au 5. Na kama ikikupendeza zaidi nikae hata miezi 2 hata 3.
Bwana Semeni, mke huyo.
Mke? Mke kivipi? We baba.
Yaani anamaanisha utoke. Mimi huku mimi na mke ndo nakuja kuishi naye.
Hapo sawa. Sasa sikiliza basi, mimi naomba unisaidie kitu kimoja kwa sababu mimi changu humu ndani ni nguo na vipisi vya sigara tu ndio vyangu mie. Kwa hiyo naomba nivikusanye kusanye kama dakika 15 hivi au 20.
15 wapi? Wewe unaliona wingu lilokuwa nje huko? Napoishi mimi bondeni, goma likimwagika mimi naongea na vyura tu.
Ni madai kwa kunusa. Ulijua kama hapa naozesha?
Ah, binti gani?
Naozesha yule binti yangu ambaye ulikuwa unamharibu.